Hapa ni kama mvua ya mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo chochote unachokiomba kwa imani ndio neno lako la kutoka nalo katika mwaka huu.
Amen.
Ndio neno lako la kuvuka nalo katika mwaka huu.
Amen.
Chochote tunachokitamka, Bwana akafanye muhuri.
Amen.
Bwana akaachilie neema ya kipekee.
Amen.
Ili giza liondoke.
Yes.
Ili kile kizuizi kiondoke.
Amina.
Kinachozuia malango yasifunguliwe.
Amen.
Malango yatafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nchi unayokwenda kuingia sio kama nchi ya Misri.
Amen.
Nchi ya Misri imewakilisha utumwa.
Amen.
Imewakilisha mateso.
Amen.
Imewasilisha kufanya kwa bidii lakini kuvuna pachache.
Amen.
Yaani unaishia kula kupata tu chakula cha leo na kesho.
Amen. Amen.
Lakini unafanya kazi kwa mijeledi, kwa kuchapwa fimbo, kwa kutumia nguvu sana, lakini matokeo ni madogo.
Amen.
Bwana wetu anasema ya kwamba nchi unayokwenda kuingia ni tofauti.
Amen.
Haitegemei wewe kufanya kazi kwa bidii sana.
Amen.
Yaani unafanya kazi kwa kiwango Mungu anachotaka.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe ana play part yake ya kuachilia mvua kubwa.
Amen.
Ambayo itanywesha nchi.
Yes.
Kila mbegu unayopanda inaenda kuchipua.
Amina.
Kila jambo unalolifanya litaenda kuleta matokeo.
Amen.
Natamka neema ya maneno yote unayokwenda kuyafanya.
Yes. Amen.
Ya maombi yote unayokwenda kuomba.
Yes.
Jina la Mungu likitamkwa.
Amen.
Jina la Mungu likiitwa.
Amen.
Kuna jambo linafanyika kwenye maisha yako.
Amina.
Hapatokuwa na ukame tena.
Yes.
Hapatokuwa na kuishiwa tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Yes. Tumalizie.
Mstari wa 12.
Yes.
Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana.
Ni nchi itunzwayo na Bwana
Mungu wako.
Mungu wako.
Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
ndio Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako.
Amen.
Haitunzwi na mwanadamu.
Amen.
Haiangaliwi na wanadamu wa kawaida.
Amina.
Ni Mungu mwenyewe ameweka mkono kuitunza nchi tunayoingia.
Amen.
Macho yake yanaitazama.
Yes.
Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kutamkia mwaka huu.
Yes.
Macho ya Mungu yakutazame.
Yes. Amen.
Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Amen.
Biashara yako, macho ya Mungu yaitazame.
Yes. Amina. Amen.
Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Amen.
Kazi yako, macho ya Mungu yaitazame.
Amen. Amina. Amen.
Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Amen.
Ndoa yako, macho ya Mungu yaitazame.
Amina. Yes. Yaitazame.
Kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Yani from January to December, macho ya Mungu yatazame watoto wako.
Amina.
Yatazame kazi yako.
Amen.
Yatazame huduma yako.
Amina.
Yatazame karama ulionayo.
Amen.
Yatazame nguvu unayofanya.
Yes.
Yatazame mbegu unazopanda.
Amen.
Kuanzia Januari mpaka Disemba.
Yes. Amina.
Macho ya Mungu yasibanduke.
Amen.
Bwana anasema ataangalia kuanzia Januari mpaka Disemba.
Yes. Amina. Yes.
Ni nchi inayotunzwa na Bwana mwenyewe.
Mwenyewe.
Tunahitaji matunzo ya Mungu wetu aliye hai.
Ndio.
Mungu wetu atutunze.
Atutunze.
Mungu wetu atuangalie.
Ndio.
Maombi yangu jioni ya leo, matunzo yatoke kwa Bwana.
Ya leo. Kwa Bwana.
Matunzo yatoke kwa Mungu wetu.
Ndio.
Kama ni kujenga nyumba, tunajenga kwa uwezo wa Mungu.
Yes. Amen.
Kama ni kufanya biashara, tunafanya kwa uwezo wa Mungu.
Biashara.
Maandiko yanasema yeyote ajengaye nyumba Pasipo Mungu kuijenga, anafanya kazi bure.
Ehe. Kuijenga. Ndio.
Pasipo Mungu kulinda mji, walindao, wakeshao, wafanyao kazi zote za kulinda, za kujenga, wanakesha bure.
Kulinda. Hey. Ndio. Zote. Ndio. Ndio. Bure.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamtegemea Bwana.
Na nyumba yangu. Ay, ay, ay.
Yeye ndiye mchungaji wetu, yeye ndiye mlinzi wetu, yeye ndiye Bwana wetu.
Mchungaji. Mlinzi. Ndiyo Bwana.
Tunajikabidhi mbele yake. Ndio maana penye malisho ya majani mabichi anakwenda kutulaza katika mwaka huu.
Mabichi. Ay, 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 ay.
Natamka Mungu wetu akuweke kwenye majani mabichi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina kubwa mahali ulipo.
Amen.
Uko sawa sawa.
Nipo sawa.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mwaka huu ninaukabidhi mbele yako, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
mwaka huu ninaukabidhi mbele yako kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Macho yako yatembee pamoja na mimi, uniangalie, uniongoze, unifuatilie, unipeleleze katika kila eneo la maisha yangu.
Macho yako yatembee pamoja nami, uniangalie, uniongoze, unifuatilie, unipeleleze katika kila eneo la maisha yangu.
Macho yako yaangaze kwenye nyumba yangu, yaangaze kwenye familia yangu, yaangaze kwenye afya yangu.
Macho yako yaangaze kwenye nyumba yangu, yaangaze kwenye familia yangu, yaangaze kwenye afya yangu.
Macho yako yaangaze, yaniangalie, yaende pamoja na mimi kwenye afya yangu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Macho yako yaangaze, yaniangalie, yaende pamoja na kwenye afya yangu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Asante Bwana kwa kuwa unaenda kutenda, kwa kuwa unaenda kufanikisha, kwa kuwa unaenda kuniangalia.
Asante Bwana kwa kuwa unaenda kutenda, kwa kuwa unaenda kufanya, kwa kuwa unaenda kuniangalia.
Macho yako ninayahitaji.
Macho yako nayahitaji.
Oh yes. Inua mikono yako, simama juu mahali ulipo. Taimba wimbo unasema, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu, katika safari yangu nitembee na wewe. Tunataka tutembee na Mungu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Ni kitu muhimu sana kuomba mbele za Bwana, hatua zake ziende na sisi, mkono wake uende pamoja na sisi, nguvu yake iende pamoja na sisi. Oh yes.
Yes.
Ay, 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 ay.
Bwana u sehemu ya rafiki
Inua mikono yako.
Rafiki yangu wewe,
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, sema na Mungu.
katika safari
safari
yangu tatembea na Yesu
tate o pamoja
pamoja
nawe
na Yesu,
pamoja
Pamoja.
pamoja
naye
na Yesu katika safari yangu tatembea na Yesu
kati tate imba pamoja
pamoja
na Yesu pamoja
na Yesu, pamoja
naye
na Yesu katika safari yangu
katika tate
tatembea na Yesu.
mali
Mali hapa sikutaka
ili
ili niheshimiwe
Oh yes.
naya
na